Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Inshallah, katika darasa lililopita au lilotangulia tulikuwa tumeangalia matumizi mbalimbali ya chumvi ya mawe, tukaieleza katika matumizi tofauti tofauti kama vile kuondoa mikosi, nuksi katika mwili kupitia chumvi ya mawe, kinga ya nyumba na sehemu ya biashara. Tukaangalia unawezaje kuitumia katika jambo hilo, lakini pia tukaangalia jinsi ya kumvuta mtu aliyoko mbali. Leo tutaendelea tena na chumvi ya mawe katika faida mbalimbali. Chumvi ya mawe kwa wale waliokuwa zamani wanaifahamu vizuri sana na siri zake nyingi. Moja kati ya sifa za chumvi ya mawe au chumvi iliyokuwa ikinunuliwa zamani, ilikuwa hainunuliwi usiku wa kutajwa chumvi ya mawe. Jua litakapozama, basi utakapotaka kwenda kununua chumvi italazimika ubadilishe jina, utumie majina mengine tofauti na kusema nipe chumvi. Italazimika useme nipe dawa ya mboga au nipe kwa lugha nyingine utakayoitumia, ila usiseme nipe chumvi. Kuna siri kubwa hapo katikati hapo ambao wao walijua na wakaithamini, lakini leo imekuwa tofauti kidogo, sababu elimu hatuna, kizazi kipya hatujui miko wala mila. Inakuwa ni jambo la kawaida kumtuma mtoto akakuletea chumvi na akitaja jina hilo hilo, nahitaji chumvi, na akapewa chumvi. Sasa chumvi, ndugu yangu, ina siri kubwa sana. Chumvi ina uwezo wa kumtajirisha mtu na chumvi ina uwezo wa kumfilisi mtu. Chumvi ina uwezo wa kuondoa uchawi, chumvi ina uwezo wa kuua uchawi ndani ya nyumba na mambo mengine. Sasa tutaangalia kipengele cha kutumia chumvi kwa kuondoa uchawi wa kutupiwa katika mwili. Inshallah tuko katika kile kitabu namba 2. Somo hili linapatikana katika kitabu namba 2 cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Kitabu hichi unapokuwa unakisoma kinakuongoza namna gani unaweza ukatibu maradhi yanayotokana na uchawi au maradhi yanayotokana na majini au maradhi yale ya kawaida ambayo tumezoea kuwaita maradhi ya kibiolojia, ambayo unaweza pia ukaenda hospitali ukapewa dawa na ukapona. Kwa hiyo ni moja kati ya kitabu ambacho kitakushangaza mambo mengi kupitia vitu vidogo vidogo na vitu vyenye unavifahamu, lakini ukajua jinsi ya kuvitumia, unaweza ukajiondoshea matatizo makubwa. Sasa namna ya kuondoa uchawi katika mwili ule wa kutupiwa ni aina ya uchawi katika zile aina 366 za uchawi, ambazo huu uchawi mara nyingi unakuwa ni uchawi unaotumikiwa na majini. Wanakutumia jini, jini yule anakuja kukuvaa na kukusababishia madhara mbalimbali. Au unaweza ukategwa katika mapanda njia au katika eneo ambalo umezoeleka kupita mara kwa mara. Wanakutega uchawi huu, kisha ukishapita pale unakuvaa. Na moja kati ya matukio yake unapotupiwa uchawi huu ni kuhisi vitu kutembea mwilini, kuhisi kusimamiwa unapokuwa umesimama, kuwa mtu mwenye hofu unapokuwa katika watu, na unapokuwa peke yako unahisi michakato ya nyayo kama mtu anatembea. Vile vile kuota njozi za kukimbizwa na wanyama kama vile ng'ombe, mbwa au wanyama watishao kama vile simba, nyoka. Huu ni aina ya uchawi wa kutupia. Ukishaziona hizo dalili basi ujue huu uchawi unao au umeshafanyiwa. Sasa moja kati ya sifa za chumvi ya mawe, ina uwezo wa kuondosha uchawi huu. Kwa njia ipi? Unachotakiwa ukifanya ni kuchukua chumvi ya mawe kisha utaitwanga katika kinu au katika blender, utasaga. Sasa kwenye blender ni kusaga, upate unga wake. Kisha ule unga utachukua na unga wa mti unaoitwa muosha fedha.
Mti unaoitwa mosha fedha. Na uzuri mti wa mosha fedha unapatikana hata madukani. Kwenye maduka anauza dawa za asili, ni moja kati ya mti ambao huwa haukosekani kwa sababu una sifa kubwa na nyingi yenye faida kwa binadamu. Lakini pia baada ya kuchukua unga wa mosha fedha, utachukua na unga wa majani ya kivumbasi. Unga wa majani ya kivumbasi nao pia unaweza ukaupata katika duka au ukaenda ukachuma mwenyewe ukatengeneza. Kisha utatafuta na unga wa habati nuksi. Hii inapatikana katika maduka yanauza dawa za kisuna au yenye asili ya Kiarabu. Utakwenda kuchukua habati nuksi, basi watakupatia unga wake. Kisha ukipata dawa hizo nilizokutajia, yani unga wa chumvi ya mawe, unga wa majani ya mosha fedha, unga wa majani ya kivumbasi na habati nuksi, basi utachanganya zote dawa hizo kwa pamoja, alafu utakwenda kuchanganya na jivu la jalalani. Sasa jivu la jalalani kwa wale tunaoishi mjini sio rahisi kulipata, ila kuna njia moja. Kwa sababu watu wa mjini maisha yamekuwa mepesi kidogo, mtu anaweka takataka zake pembeni, gari la takataka inapitia linakwenda kutupa dampo. Tofauti na vijijini. Vijijini watu wanatupa majalalani, bado wanachimba mashimo, wanatupa vitu vyao pale majalalani. Sasa jivu linalotakiwa ni ile ambalo limetupwa pale jalalani. Mtu kazoa majivu yake baada ya kupika kwa moto wa mkaa au moto wa kuni, kawayamwaga jalalani, basi pale ndio utakiwa ukachukue jivu la pale. Kwa wale wanaoishi mjini, sasa kama una kimfuko chako ambacho huwa unahifadhia takataka zako, umeshazoa majivu ndani, umekwenda kutupa katika kile kimfuko, basi pale ndipo utakapokwenda kuchota yale majivu. Ila usichote akiwa bado yako ndani, hayajatupwa, hayatokuweza kukusaidia katika jambo hili, kwa sababu jalala lina siri nyingi. Moja kati ya sifa za jalalani, mtu kama amekwenda kufanya dawa jalalani, ni pamoja na kukiondosha kile kitu, yani kama vile kukitupa. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya wataalamu wakwambia dawa hii nenda kaogee jalalani, au chukua nazi nenda kavunjie jalalani. Kuna maana kubwa pale, sio tu kwa sababu tu amependa wewe uende ukafanyie jambo hilo pale. Kuna siri iliyojificha katika eneo hilo. Kwa hiyo ukishachukua na jivu la jalalani, kisha utachukua dawa zako zote utatia katika maji, utavuruga vizuri maji hayo, kisha utayaacha yatulie. Maji hayo sasa yatatumika kwa kuoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Sasa uogaji upo aina mbili. Kuna ule uogaji wa kujimwagia mwili mzima, huu utakugharimu uandae maji mengi, au ikiwezekana kila siku uandae dawa mpya. Na kuna ule uogaji wa kuoga kwa mfumo wa kujipakaa, yaani unaoga maji ya kawaida kwa sabuni, baada ya kujiosha vizuri unaingia chumbani kwako, unachukua sale maji yenye dawa, unatumia kujipakaa kuanzia kichwani mpaka miguuni. Huu ni mfumo mzuri, unaweza ukatumia maji kidogo, dawa kidogo, na ukaoga kwa muda wa siku zote 7 bila kutengeneza dawa nyingine. Kwa njia hii una uwezo wa kuondosha uchawi huo wa kutupiwa au kuhisi vitu vimekusimamia au vinakutembea tembea mwilini. Lakini pia sifa ya chumvi ya mawe nyingine, ina uwezo wa kuua uchawi ndani ya nyumba. Ina uwezo wa kuua uchawi ndani ya nyumba. Sasa inauaje? Ukitaka kuua uchawi ndani ya nyumba, na huu uchawi ni unaojua usioujua. Kuna ule uchawi unaweza ukapewa na mtaalamu, wewe utauita dawa, mimi nitauita uchawi hapa ili tu unielewe. Mganga unaweza ukaenda kwa mtaalamu akakupa dawa, akasema bwana, wewe hii dawa itakusaidia kwenye nyumba yako kukukinga. Ukaenda ukaweka, baada tu ya kuweka ukaanza kuhisi mauzauza, mara watu wanakimbizana, mara hamlali, mara mnasikia michakato ya nyayo. Ujue kakashakupa dawa ambazo zimeambatana na viumbe. Inawezekana katika mchanganyo wa dawa ile alichanganya na baadhi ya viumbe, ikawa ni sababu ya kutengeneza jini ambaye ikawa sababu ya kuweka kinga. Sasa yule jini kuna wakati anaweza akaasi, Akaanza kukutieni adabu nyinyi wenyewe wenye nyumba. Sasa huu ni uchawi ambao uliweka unajua, ila hukujua matokeo yake. Hapo tutauita ni uchawi kwa sababu tayari umeshaanza kuleta madhara. Una uwezo wa kuua kwa njia hii nitakayokufundisha hapa. Lakini pia kuna ule uchawi ambao unamwagwa na wachawi wenyewe, wanakuja usiku wanakuwekea, au mchana wanakuwekea, lengo ukutie madhara. Huu ni ule ambao hujui wameweka wapi, lini na unafanyaje kazi, ila we utaona matokeo tu. Nyumba hailaliki, nyumba haikaliki, nyumba vimbwanga vingi. Basi uchawi huo wewe utaua kwa njia hii pia. Au umehamia kwenye nyumba ambayo ilishaikoga mazindiko, wewe hujui, na watu wakahama, lakini hawakuyatoa mazindiko yao, ukafika pale ukaanza kukutana na mauzauza, basi unaweza ukatumia njia hii kuua uchawi katika eneo lako. Cha kufanya, unatakiwa uchukue ndoo ya maji kiasi cha lita 10, kisha utatia maji ndani yake. Utachukua na chumvi ya mawe kiasi cha gao la mkono mmoja. Yaani gao ni ile chumvi inayojaa kwenye kiganja cha mkono kimoja. Utatia ndani ya maji hayo. Ukishatia ndani ya maji hayo, utayasomea maji hayo majina mawili ya Barahati hii. Majina mawili ya Barahati ambayo ni jina la 5 na jina la 6 kwa idadi ya mara 66. Sasa kwa wale ambao hawajajifundisha Barahati, nimeshaifundisha katika chaneli hii. Ukiandika tu hapo katika chaneli jina la 5 la Barahati, ukafuatilia kwenye chaneli yangu utasikiliza maelezo yake. Au ukaandika jina la 6 la Barahati utasikiliza maelezo yake. Sasa wale wasiokuwa na kitabu na wale wasiofahamu, unaweza ukakipata kitabu cha Barahati kwa bei ya shilingi 15,000 leo kinauzwa. Kitabu namba 1 kimeeleza majina haya mawili vizuri. Sasa kuna ile jina la 5 linaitwa Masjari na jina la 6 inauzwa linaitwa Basjari. Kwa hiyo cha kufanya, tutarudi kwenye utaratibu wa kuisoma Barahati sasa. Kwa wale wasiofahamu wasikilize vizuri. Barahati ni elimu ambayo ukihitaji kuisoma ina utaratibu wake. Kwa utakapotaka kuisomea maji haya, italazimika uswali rakaa mbili, upate uzu ule wa swala, alafu utaelekea kibla, utaswali rakaa mbili. Katika rakaa ya kwanza utasoma suratu Fatiha na suratu Ikhlas, yani ile kul huwallahu mara 10. Kisha katika rakaa ya pili utasoma suratu Fatiha ambayo ni Alhamdu na suratu Kadiri, ile inna anzalnahu fi lailatul qadri, utaisoma mara 10. Kisha utasujudu, utarukuu, utasujudu sijida ya mwisho. Utakapokuwa pale chini katika sijida ya mwisho katika rakaa ya pili utasema ya wadudu ya wadudu kwa idadi ya mara 7. Baada ya hapo utainuka kwa kuinua kichwa chako, utatoa shahada, utasoma tahiyatu kubwa, utatoa salamu kulia na kushoto, utafunga dua yako, utamwomba Mwenyezi Mungu unataka kufanya dua kwa ajili ya kuua uchawi katika nyumba yako. Utatia nia yako au dua yako hiyo, ukishaisoma, ukimaliza utafanya istighfari, utaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa idadi ya mara 100, kisha utamswalia Mtume mara 100, alafu utasema ya Latif ya Latif kwa idadi ya mara 129. Ukishamaliza sasa ndo utaanza kusoma majina haya mawili ya Barahati. Utaanza kulisoma lile jina la 5, Masjal Masjali. Ukisema hivi ndo umesema idadi ya 1, kwa sababu Barahati unapoisoma jina moja unaitamka mara 2. Kwa hiyo utasoma Masjal Masjal moja, Masjal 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 Masjal, unaenda hivyo hivyo mpaka idadi ya mara 66. Ukifikisha idadi hiyo, unaweza ukawa unasoma umeyashika maji, au ukimaliza unayapulizia yale maji, kisha unatia nia. Unakuja jina la 5 unasema Masjal Masjal. Jina la 6 hilo, jina la 5 ndo Masjal, jina la 6 Basjal Basjal, na yenyewe utasoma kwa utaratibu huo huo kwa idadi ya mara 66. Usomaji mwingine ni kusema Masjal Masjal Basjal Basjal, ihesabike kama moja. Hapo utakuwa umetamka majina mawili kwa wakati mmoja, yaani Masjal Masjal Basjal Basjal, hiyo moja. Masjal Masjal Basjal Basjal mbili. Kwa hiyo utaratibu huo pia unaweza ukautumia. Ukishasomea kwa idadi hiyo sasa, Hapo maji yako unakuwa umeyachoma au umeyawekea moto wa dua. Sasa baada ya hapo maji hayo yanatakiwa yatumike kudekia dekia ndani ya nyumba yako yote, na maji mengine utamwagia mwagia katika ukuta, katika ukuta zako kwa ndani na kwa nje, lakini pia na kwenye uwanja wako. Sasa matokeo ya dua hii, kama ndani kulikuwa kuna uchawi au kuna uchawi ushazikwaga, utaanza kuona vitu vinakufa, vitu ambavyo vitakushangaza. Hivyo viumbe unaweza ukashangaa umeamka asubuhi ukuta nyoka wamekufa au paka wamekufa au kiumbe chochote ambacho unakijua usichokijua kimekufa. Pia kuna wakati mwingine unaweza kuona wadudu wengi wamekufa ndani ya nyumba yako au nje ya uwanja wako, basi ujue hicho kilikuwa ni kitu kimezikwa eneo hilo, sasa umekiua. Ni njia moja nyepesi sana, lakini inafanya vizuri sana. Njia hii pia iko katika kitabu cha Barati. Ukiwa unasoma kitabu cha Barati namba 1, utaikuta njia hii ya kuua uchawi kwa utaratibu huu. Lakini hapa pia imeguswa kwa sababu tumegusa chumvi ya mawe. Kwa wale wasiokuwa Waislamu, njia hii ya kuua uchawi kwa utaratibu huu italazimika watafute Waislamu wawasomee dua hii ya Barati kwa utaratibu huo, kisha ndo wawape hayo maji. Vinginevyo kuna sehemu watafeli hapa kwenye kuswali rakaa mbili, kwa sababu rakaa mbili kwenye Barati ndio ufunguo wake, au ndio password yake. Ukiswali rakaa mbili kisha ukasoma Barati ina nguvu zaidi kuliko kuisoma kabla hujaswali au haujataka kuswali. Basi kwa njia hiyo unaweza ukatumia kuua uchawi katika eneo lako. Na njia hii nakushauri wewe mfuatiliaji wa klipu hizi, kama una nyumba yako mpya unataka uhamie, usihamie tu kwa sababu imekamilika. Kabla hujahamia, tumia utaratibu huu, kwa sababu nyumba inapokaa muda mrefu inakuwa ni makazi ya majini. Kuna jini mmoja anaitwa Ifrit. Jini huyu kazi yake ni kukaa katika nyumba au magofu yaliyohamwa au ambayo watu hawajahamia. Mnapohamia yule jini mtamkuta pale. Mkishamkuta ana uwezo wa kuanza kumitia madhara. Mnashangaa mlikuwa mnaishi kwa amani kabla mjahamia pale, lakini baada ya kuhamia pale ugomvi, migogoro, vituko, vimbwanga vinaanza kuonekana ambavyo hamvijui. Kumbe ni wale majini walikuwa wameweka makazi yao pale. Kwa hiyo njia hii inafaa zaidi hata kutumika katika nyumba ambayo hamjawahi kukaa kabisa, wala hamjawahi kuweka kinga yoyote, ili kuwafukuza wale majini wanaokaa katika lile eneo, au mizukule au vibwengo, vizuka, vinyamkela na vitu vingine vya hovyo. Kwa hiyo nakushaurini wale mnaotaka kuhamia katika nyumba zenu muweze kutumia njia hii. Lakini chumvi ya mawe pia ina uwezo wa kumzuia mchawi kuja au kupita katika eneo lako kichawi. Unafanyeje? Ukichukua chumvi ya mawe ukatia nia, kisha ukatupia juu ya paa lako la nyumba, iwe ya nyasi au ya bati, kwa nia, hakika eneo hilo hakuna mchawi yoyote anayeweza kupita katika eneo hilo wala kuja kufanya zile shughuli zake za kichawi katika eneo la nyumba hiyo. Ni njia nyepesi kabisa. Kumbuka katika klipu ya kwanza nikwambia chumvi ya mawe ina mionzi maalumu inayopambana na nguvu za kichawi na za kijini. Mionzi hiyo haipatani kabisa. Palipo chumvi ya mawe ni marufuku mchawi au uchawi kuwekwa au kufanyika shughuli za kichawi, kwa sababu zinakufa nguvu yake pale. Kwa mchawi kama anakuja katika kucheza eneo lako, akikutana na chumvi ya mawe pale hawezi kufanya chochote, nguvu zake zinamuisha, anaanza kuporomoka. Kwa ndo maana wataalamu wengine huwa wanatumia hata akiona mtu hata vituko vituko vimezidi ndani ya nyumba usiku, anatoka anachukua chumvi ya mawe anatia nia, anaitupa juu ya paa. Akishaitupa juu ya paa, basi yale mauzauza yanapotea. Kwa hiyo hata kama wachawi walikuwa wamekuja kundi kufanya mambo yao pale, wanahama, wanaondoka, wanasema ile eneo tena haliwezekani kufanya michezo zetu zile za kichawi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia ambazo inaweza ikakusaidia kuzuia michezo ya kichawi au wachawi kupitapita katika eneo la nyumba yako. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa Kuweka kinga ya kumzuia mchawi katika eneo lako. Unafanyeje? Hii ni nyingine tena kutoka hiyo ya kwanza, hii nyingine njia. Unaweza pia ukachukua chumvi ya mawe madonge 14. Uzuri chumvi ya mawe inakuwa kwenye mfumo wa madonge madonge, ndio maana ikaitwa chumvi ya mawe. Utachukua madonge 14 kisha kila pembe ya nyumba yako au kiwanja chako utachimba kidogo, kisha utaweka madonge 14 ya chumvi ya mawe. Yaani unachukua madonge 14 unaenda kuweka kwenye pembe moja ya nyumba au ya kiwanja chako, unakwenda na nyingine na nyingine na nyingine mpaka zile pembe nne za uwanja wako au za nyumba yako. Pia utachukua tena madonge mengine 14 utakwenda kuweka katikati ya nyumba yako au ya uwanja wako unaohitaji kuwekea kinga. Ila utafanya zoezi hilo kwa nia. Ukifanya tu kuchukua madonge 14 ukaweka pembe hii, pembe hii, pembe hii, pembe hii na madonge mengine 14 ukaweka katikati kwa nia, hilo eneo ni marufuku kufanyika shughuli za kichawi au wachawi kuja kuchezea eneo hilo. Yaani hiyo hiyo inamzuia mtu mbaya kuja katika eneo hilo. Kumbuka mwanzoni mwa klipu tulipoanza, katika klipu ya kwanza nilikwambia hata kama una shughuli yako, una wasiwasi watu watakaokuja wanaweza wakawa sio wote wanakuja kwa nia nzuri. Kama nyumba yako ina geti au ina mlango mmoja wa kuingilia, weka katika ile milango, mwaga chumvi ya mawe. Mtu akija na kitu chake kibaya, akifika lile eneo kinakufa, kinakuwa hakina nguvu ya kuweza kuleta madhara. Kwa hata kama atapita nacho pale, ila akiingia nacho ndani hakifanyi kazi ile iliyokusudiwa. Kama kaja na dawa atakuja nazo sawa, atavuka pale, lakini akishavuka tu zikaivuka ile chumvi ya mawe, basi ile dawa inakufa nguvu. Kwa hiyo hata kama akienda kuifanyia kule mambo yake, haina uwezo wa kuleta madhara. Kwa hiyo hii ni njia ya kufanyeje, ya kuzuia mchawi anayekuja katika eneo lako. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini katika klipu namba 3 tutakuja kuangalia jinsi ya kumnasa mchawi katika eneo lako kupitia chumvi ya mawe hii ila inachanganywa na miti maalum. Nitakuja nikutajie hiyo miti unafanyeje na unawezaje kufanya jambo hili ukamnasa. Akija kizembe ananasa kweli na anakuwepo pale. Lakini chumvi ya mawe pia inaweza ikatumika kama kinga ya mwili. Nitakuja nikufundisha namna ya kuweka kinga ya mwili kupitia chumvi hii ya mawe, na utashangaa sana, kuna njia nyepesi kweli kweli mpaka utakuja kumshukuru Mungu wako kwa nini alikufundisha elimu. Lakini pia tutakuja kuangalia namna ya kumwachisha mtu yoyote mwenye tabia mbaya, mfano ni mlevi, mzinzi, mdangaji, muhuni, tapeli, mwizi. Unawezaje kumwachisha ndugu yako na tabia yake mbaya yoyote ile kupitia chumvi ya mawe na mchanganyiko wa vitu vingine. Lakini pia tutakuja kuelekeza katika sehemu ya 3 kumdhibiti mume au mke au ndugu au rafiki yako akupe chochote unachokitaka. Yaani kuna ile mtu ni ndugu yako ana uwezo, ana mali, lakini hataki kukusaidia, hataki kukupa msaada. Sio lazima kupewa msaada, lakini kuna nafasi ndugu yako akiwa nayo na wewe uko chini na anakuona na ukimwomba akusaidie hataki, kuna namna ya kumfanya ili aweze kukupa chochote kikusaidie. Japo sio lazima kupewa, lakini inaumiza sana mtu. Unakuta ndugu fulani ni tajiri mkubwa, katika ndugu huyo huyo kuna mdogo wake ni maskini mkubwa wa kutupwa, alafu hataki kumsaidia. Ukimuuliza kwa nini hutaki kumsaidia ndugu yako, asema analinga. Sasa ukijua njia hii, una uwezo wa kumlazimisha ndugu yako akakuweza kukusaidia. Inshallah tutaishia kwa hapa. Somo hili tumelitoa au lilikuwa linapatikana katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 10,000 kwa njia ya soft copy. Unaweza ukatumiwa ukiwa nchi yoyote au ukiwa mkoa wowote au ukiwa kijiji chochote kupitia simu yako kwa njia ya WhatsApp au email, tunakutumia kitabu hichi kwa malipo ya 10,000. Lakini kitabu hichi kina mdogo wake, anatumia jina hilo hilo la Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, kinauzwa shilingi 7,000. Ila chenyewe kina madarasa na masomo tofauti na haya yaliyomo humu. Lakini pia kitabu hichi kina mkubwa wake ambaye kakizidi uwezo hichi kitabu, ambaye ni namba 3.
Anatumia jina hilo hilo la Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Chenye kinauzwa 16,000. Vyote unaweza ukipata kwa njia ya PDF ukiwa nchi yoyote, mkoa wote na sehemu yoyote. Lakini pia kuna kitabu cha tiba mbadala kinauzwa shilingi 10,000. Pia kuna vile vitabu vya dua vinne ambavyo kuna maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, lakini pia kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 12,000 na muda si mrefu tutakuwa na namba 2 yake. Kaa hapa hapa, baki katika channel hii, nitakuja nikutangazie siku gani na wakati gani kitabu kitatoka na kitauzwa bei gani. Namba 2 ya kitabu hichi kimeshaandaliwa tayari, lakini hakijatoka katika kusambazwa, ila muda si mrefu tutakuwa nacho kitabu hicho na bei zake tutakuja kufahamishana hapa hapa. Lakini pia kuna kitabu cha Barati ambacho ndio tumekuja kugusia somo lile la kina Mazjal na Bazial, yale majina mawili ya Barati. Sasa kitabu hichi kimeeleza yale majina 28 ya Barati ambacho kinauzwa shilingi 15,000 na vipo viwili, kuna namba 1 na namba 2. Namba 1 inauzwa shilingi 15,000 na namba 2 inauzwa shilingi 15,000. Pia mwisho kuna kile kitabu kile cha Abjadi, elimu ya herufi za alfabeti za Kiarabu, alifu, b, t, f mpaka ye zinatumikaje. Lakini ndani ya kitabu hicho cha elimu ya Abjadi utakwenda kujifundisha elimu ya utabiri wa mambo mbalimbali. Unawezaje kujua matatizo, kujua shida, kujua mtu anakupenda au hakupendi, unayemuoa anakufaa au hakufai. Utajua wewe kupitia Abjadi. Kuna namna ya kufanya hesabu na ukayagundua hayo. Pia katika elimu ya Abjadi utakwenda kujifundisha elimu ya nyota. Ipo ndani ya kitabu cha elimu ya Abjadi. Mbali na kujifundisha hizo herufi na matumizi yake, utaenda kujifundisha elimu ya nyota na mafanikio kwa kutumia mawe au uvaaji wa pete. Uvae pete kidole gani kutokana na nyota yako, na ni jiwe gani au kito gani kinakufaa wewe kuvaa kwa ajili ya kukuvutia bahati na mafanikio yako. Yote hayo yameelezwa katika kitabu cha Abjadi, na kuna darasa zingine nyingi ambazo hatujakuja kuzifundisha. Kwa mfano kuna Saatul Khabari, elimu ya masaa, saa ngapi au siku gani, saa ngapi ufanye kazi gani, ufanye nini, uende wapi, ukutane na nani, na mambo gani usifanye katika siku hiyo au katika saa fulani, maana zipo saa nzuri na saa mbaya. Elimu hiyo pia iko katika kitabu cha Abjadi, na ndio maana kitabu hichi kina bei kubwa, kinauzwa 20,000 kwa sababu kimekusanya elimu nyingi sehemu moja. Vyote vitabu unaweza ukavipata kwa njia ya PDF kupitia simu yako ukiwa nchi yoyote, mkoa wowote, sehemu yoyote. Ndani ya dakika 3 tu unaweza ukafanya malipo kupitia namba zinazoonekana hapo, ukachagua moja ya kitabu unachokihitaji kisha ukatumiwa vitabu hivyo. Inshallah tukutane katika sehemu ya 3 ya maajabu ya chumvi ya mawe katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali.